Kwa majina naitwa Majaliwa Kabwali.
Itakuwaje mpaka tunakuona sehemu ya watu wa Simba hapa mmechangia damu?
Ni moja ya hamasa tu ambayo nimeona wana Simba wameweka hamasa nzuri na mimi nikaona nije kuwa support.
Sio kawaida, hata kama hamasa inakuwepo, sio kawaida.
Unajua mpira sio ugomvi. Mpira ni furaha, amani na nini. Kwa hiyo mimi nimechukulia ile amani walionao wenzangu ikabidi nije niwasupport.
Wenyewe walikuja kusupport Simba yuko wananchi.
Huwa tunafanya yani pale sehemu ambayo tulipo huwa tuna kawaida hiyo, tunasapotiana kwa kila kitu. Kwa hiyo leo imetokea hapa, wakaja wakaniambia kuna moja mbili tatu pale, nikamwambia sio mbaya, tukaja nao wote wana Simba tukaja kuchangia damu.
Labda wewe unawaambia nini sasa wanachama wenzako wa Yanga na hasa kwenye tukio hili ambalo Simba wanalifanya?
Nachoambia wanachama wenzangu wana Yanga kwamba mpira ni moja ya furaha, mpira ni amani, burudani. Sawa, inapotokea kwa mwenzako amefanya kitu kizuri na unamsupport. Ndio kama hivi. Naona wakifanya vizuri kwa sababu unajua usajili ni jambo lingine na mtu mchezaji kuperform ni swala lingine. Wanaweza kwa mfanya usajili afu mwisho wa siku ikaja yale yaliyotokea kama msimu uliopita. Wanaweza kwa mfanya usajili huo ikaja ikawafanyaje wakafanya vizuri, lakini nawaona wanakwenda kufanya vizuri. Yeah.
Kwa upande wenu Yanga,
Sisi Yanga kwa kweli tumefanya usajili, tumepata kama maboresho. Naona tunakwenda kufanya vizuri pia. Kwa sababu tumeondokewa na mwalimu, tumeondokewa na wachezaji muhimu, lakini bado hatujajua inakuwaje kwa sababu mpira unapojua ule muungano kidogo umetoka, kocha hayupo, kocha kaingia kocha mpya. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje.
sawa, kwa wananchi wa kawaida wa Tanzania, inaweza kuwa sio mashabiki wa mpira au ni mashabiki wa mpira, unawaambia nini kuhusiana na hiki ambacho kinafanywa na Simba, lakini pia Yanga mmekuwa mnakifanya kwenye uchangiaji wa damu?
Naam. Naam. Mimi ninachowaambia ni kwamba wajitokeze wa support michezo. Sawa, waje wafanye mchezo, yani moja ni burudani moja nzuri. Sawa. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze, tuungane, tufanye kama hivi wanavyofanya Simba. Ni kitu kimoja kizuri sana.
Zoezi la uchangiaji damu hapa Machinga Complex. Tunashukuru mwitikio ni mkubwa kama ilivyokuwa taifa. Kwa hivyo hatuna la kusema zaidi ya kuwashukuru watu waliojitoa kwa moyo wao wote kuweza kusaidia ndugu na jamaa, hasa wale usiowajua, kwa sababu damu tunaichanga, lakini inaenda kuwasaidia ndugu zetu wengine ambao hawajawa mentioned kwamba ni nani na nani na nani. Huo ni moyo wa pekee kabisa. Tunawashukuru sana sana sana. Lengo letu tuchangie damu kwa wingi kadri tuwezavyo, hata zingepitiliza idadi yao ambao wao walijiwekea, lakini sisi tulikuwa tunataka tutoe tu, kwa sababu hii ni uhai, haijawahi kutosha. Nilikuwa naongea na viongozi wao kwamba kuna takwimu kwamba damu inahitaji kiasi gani, wakasema uhitaji ni mwingi sana na kila mwaka huwa bado hawafikii vile vigezo. Kwa hiyo kwa fursa hii nitoe rai kuwahamasisha wadau wote Tanzania wajitokeze kwa wingi popote katika hospitali za afya mkoa, za kanda, za wilaya kuchangia damu. Changia damu kuokoa maisha ya wapendao na binadamu kwa ujumla.
Umeona kuna watani zenu wamekuja na wao kuchangia damu.
Naam.
Mmewashawishi kwa kiasi gani mpaka na wao wameweza kufika maeneo haya kuchangia damu?
Hii inaonyesha kabisa kwamba mpira sio uadui, huu ni utani kama alivyosema kiongozi wetu Rais wa heshima Bwana Mo kwamba ifikie hatua Simba na Yanga isiwe uadui. Simba na Yanga iwe ni utani kama Muhaya na Mchaga, nani na nani, yani ishe tuko na utani, lakini katika mambo mengine tuweze kusaidiana. Na hii haikuanza leo tu, ilianza toka zama huko nyuma. Msiba ukitokea Simba wanaoshika watu wa Yanga, msiba ukitokea Yanga wanaoshika watu wa Simba. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi, na tunashukuru kwa wale watani ambao wana akili timamu wamejitokeza leo. Tunashukuru sana, na hili ni deni kwetu kwa shughuli zao pia zikitokea kadhalika, wasite kutualika na tutafika kadri tutakavyojaliwa. Mpaka hivi sasa watu ni 120 ambao wanatakiwa kwenda Dar es Salaam. Hilo ni tawi la Simba Sports Club mji mkuu Dodoma. Tunatoa basi na kosta mbili, na pia kuna baadhi ya matawi mengine kama Friends of Simba wanatoa nao kosta. Kuna matawi mengine kadha wa kadha ambayo yanatoa magari. Kwa hiyo kimsingi tunaenda Dar es Salaam watu sio chini ya 200 kutoka Dodoma.